Naam, karibu tena mtazamaji. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo.
Naam, karibu. Wakfu wa Mlima Kenya umemuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais mwaka ujao.
Muungano huo wa mabwenyenye wa eneo la Mlima Kenya ulisema unamwamini kinara huyo wa ODM kuweka maslahi ya watu eneo hilo mbele.
Na mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi wakuu serikalini wakiwemo magavana, maseneta, mawaziri na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya.
Na katika mkutano huo Raila Odinga aliahidi kuweka kipaumbele ajenda ya kuunganisha Wakenya kupitia kwa Azimio la Umoja.
Haya yanajiri huku ikisalia siku moja tu kabla ya mkutano mkuu wa kitaifa wa Odinga utakaoandaliwa katika uga wa Kasarani, Nairobi.
As the people of Mount Kenya, we are keen on taking a political path that encapsulates our vision and interests as a region.
Tuko pamoja kwa hii, tunataka tuunganishe Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, watu wa mlima na Wakenya wote. Sio ati tunataka kubagua mtu yeyote, hakuna. Everybody will be welcome. Jana jioni nilikuwa na wafanyabiashara kutoka mlimani wakiongozwa na Bwana Richard Ngatia, nikawaambia mambo ya biashara, the private sector, how we want to promote the private sector as the engine for growth in our country. See, people all the time talk about employment in the public sector. Watu wetu wataajiriwa namna gani hapa na pale na pale. I tell them public sector only employs at best 700,000 people.